Leo ni siku ya Jumatano na natamani leo basi iwe kama ulivyosikia matangazo kwamba ni siku ya kujifunza, na kwenye kujifunza huwa kuna maswali pia. Kitu ambacho nataka tujifunze leo kwa kifupi sana, hakuna ndoa iliyo kamili duniani. Narudia tena, hakuna ndoa iliyo kamili duniani. Kama kuna wanandoa unisikilize mapema, na nyinyi watarajiwa mnisikilize kwa makini sana. Hakuna ndoa iliyo kamili duniani. Kwanza tujikumbushe kidogo. Tunafahamu lakini tujikumbushe. Ndoa ni nini? Tunapozungumza habari ya ndoa, ndoa ni muunganiko wa watu wawili. Kwa utamaduni wetu sisi na utamaduni wa Biblia, ni watu wawili wa jinsia tofauti waliokubaliana, wamepatana kuishi pamoja kisheria, na kabla hawajaingia kisheria kwenye sheria ile ya kuandikiana mahali mkataba kwamba tutaishi, tumekubaliana kuanzia leo, huwa inaanzia kwa wazazi. Wazazi wa binti wapokee mahali. Kwa hiyo kama unaishi na mtu hujalipa mahali au hujalipiwa mahali, tafadhali nenda kafanye hivyo. Nenda kafanye hivyo. Hata kidogo, yani peleka hata kidogo, kwamba kwa kweli sio kwamba ndo nimemaliza. Nimeona nivunje ukuta huu, nianze na hiki kidogo nipeleke. Kwa nini? Manake mnaishi kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu. Tuko pamoja wapendwa? Yes, kwa hiyo ni mapatano ya watu wawili, lakini watu hao wameridhiana kuishi pamoja wakiwa na ushahidi wa wazazi, na mzazi atakupa heshima kwamba mwanangu hajaibiwa, ameenda kihalali. Kwa hiyo nimetoa ufafanuzi kidogo kwa namna hiyo, lakini kuna ile concept ya ndoa au wanaita triangle. Triangle ile ni pembe tatu. Pembe tatu wanasema kuna live, cleave and one fresh. Kuna kuondoka nyumbani na kuna kuungana pamoja. Cleave means clinging, kuambatana. Kuambatana kwa pamoja, manake umetoka nyumbani. Biblia inasema mwanaume ataacha baba yake na mama yake na wataambatana wawili na mke wake. Kwa hiyo umetoka na mmekuja kuambatana. Kwa hiyo jambo la kwanza kuondoka. Umeondoka nyumbani, mmeambatana. Mkishaambatana, alafu jambo la mwisho ni kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa mwili mmoja. Sasa kuondoka au kusema mtu huyu ameondoka nyumbani, tunajuaje kwamba binti huyu ameondoka? Maana twende pande zote mbili. Binti ameondoka nyumbani, ameambatana na mume wake. Kijana ameondoka nyumbani, ameambatana na mke wake. Tunajuaje kwamba ameondoka huyu mtu? Ni pale anapokuwa na ukomavu wa mawazo. Una ukomavu wa mawazo, na ukomavu wa mawazo tunaupima kwa namna nyingi. Namna ya kwanza ya mtu huyu amekomaa kimawazo, amekomaa kiakili, ni kwenye ile ku make decision, kufanya maamuzi. Maamuzi anayoyafanya mtu huyu mwanandoa, tunajua amekomaa kimawazo. Unapokuwa na maamuzi, mwanaume unakaa na mkeo, mnapanga mipango kwamba tunahitaji kwenda kujenga, tunajenga nyumba yetu tuishi pamoja. Mmeanza mipango, shughuli imeanza, mmenunua kiwanja, yani mkiwa wawili namna hiyo, tunaanza kuona kuna ukomavu wa mawazo. Mtu ambaye hajahama nyumbani, kabla ya kumshirikisha mwenzi wake, anashirikisha nyumbani kwanza. Huyu mtu akili haijakomaa bado. Tunaweza tukasema amewahi kuoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mipango ya sisi wawili, mke na mume, mpango wa wewe na mumeo, wewe na mkeo. Sasa kwenye swala la kujenga, eti tunapiga simu nauliza nyumbani, tumepata hela kidogo, tunataka tununue kiwanja huko, sijui unanishaurije. Sasa takushaurije? Si njoo ununue nyumbani, njoo Moshi ununue. Sasa nakushaurije? Hivi unafikiri wazazi wanasikia raha eti mnajenga Dar es Salaam wakati wanajua nyumbani kule hujaweka hata kibanda? Hamna. Ushauri wa kwanza atakwambia njoo Tanga ujenge kwanza. Njoo mjenge. Kama ni mwanamke umepiga simu nyumbani, sasa mshauri mumeo kwa namna yoyote ile, mtengeneze kwanza nyumbani. Na sio vibaya kutengeneza nyumbani, kujenga nyumbani sio vibaya. Lakini kwa mimi binafsi mawazo yangu, lakini ndio maana nimesema leo tutachangia mawazo hapa. Yaani kwa mimi sioni sahihi sana. Yaani kwamba mimi naishi kwenye nyumba ya kupanga alafu napambana kujenga nyumbani kwanza. Kwa mimi, yani mtazamo wangu naona haiko sawa. Lakini inaleta heshima kama nimejenga mimi naishi kwangu alafu ninapambania nyumbani. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ukifanikiwa kujenga mjini alafu na nyumbani kwenu, kumbuka pia ni jambo zuri. Weka mazingira nyumbani yakae vizuri. Lakini kama kuna nyumba iko tayari ya familia unaikarabati, basi karabati vizuri, inakuwa ni jambo la heshima kabisa. Sasa mko wawili mmeanza maisha, alafu kila jambo mnaotaka kulifanya, unataka kufungua biashara, mtu wa kwanza ushirikisha ni nyumbani kwenu kwanza, sio mkeo. Kwa mfano mwanaume, mtu wa kwanza ni mama nyumbani, baba nyumbani, dada mkubwa nyumbani. Nataka kufanya hiki, vipi, sijui unaonaje? Sijui unaonaje? Sasa dada atakwambiaje? Anko wako hapa, ada inasumbua hapa, kasharudishwa shule. Sasa mimi naomba angalau ungetuma kwanza ada, afu mambo mengine yaendelee. Sasa mambo kama unakuta huwezi kumshirikisha mwenzi wako, na wengine wanajifiatua akili, akili zao zinakuwa mbovu. Mambo kama hayo, sema sasa mke wangu tulikuwa tunataka tufanye ile jambo kama tulivyokubaliana, lakini nimepiga simu nyumbani kwetu kule, wifi yako amesema Angalau tupunguze ada kule. Wakati anajua kabisa dada yake kule nyumbani naye anaishi kama hiyo hiyo, wala ukushtuka hata kuchangia. Kabla hujafanya maamuzi, serikali yako ya kichwani hapa ifanye mchanganuo kwanza. Changanua kwanza unachokileta kwa mwenzi wako. Unachokileta hapa, je, umekifanyia utafiti vizuri? Kwa sababu inawezekana alianza kukushirikisha kwanza jambo lake au jambo la kwao, ukasema tuna mambo mengi, ila kwenu hakuna mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapima ukomavu wa akili wa mtu kwenye maamuzi. Kwa hiyo tunaposema mtu huyu amehama, maana yake anahama kiakili kabisa. Mambo yote yanaanzia hapa. Kama kuna mambo ya nyumbani, tunakaa wawili tunashauriana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuambatana, tunaposema watu hao wameambatana, tunaona yale maisha ya pamoja. Watu hawa lao linakuwa moja. Kuambatana kwa wanandoa lao linakuwa moja. Hakuna mtu anayefanya kitu cha peke yake wakati wako wawili. Wanakuwa na lao, kila jambo wanafanya shirika. Tukiona watu hawa kila mtu anafanya lake na wako pamoja, hawajaambatana. Na inawezekana mmoja wao ameshtuka kwamba huko tunakoelekea inawezekana kila mmoja akawa na maisha yake. Naona kama kuna mpasuko ndani kwa ndani hapa, naweza nikaja kudhulumiwa. Hakuna kitu kibaya kama kufanya kitu kwa pamoja, kujenga kwa pamoja, kuanzisha biashara kwa pamoja, alafu baadaye mtu mmoja anakuja kulia kilio kibaya cha kudhulumiwa na kuingia katika maisha ya shida. Na unakumbuka kwamba nina mchango wangu mkubwa sana mahali pale, alafu mwisho wa siku nakuja kudhulumiwa, ni kitu kibaya sana. Lakini kwa haraka, jambo la tatu, kuwa mwili mmoja. Kwa nini kuwa mwili mmoja? Biblia inamaanisha nini? Mwili mmoja, Paulo anatueleza vizuri sana kwamba sisi ni viungo katika mwili mmoja ambao ni Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, mwanaume ni kichwa cha nyumba. Kama Kristo ni kichwa cha kanisa, sisi ni viungo katika mwili huo wa Kristo. Sasa inapotokea mmoja wetu katikati yetu amepata shida, manake tunaumia, tunahuzunika pamoja naye. Ikitokea katikati yetu mmoja amebarikiwa, ameinuliwa, tunafurahi pamoja naye. Ukiona tuko katikati, tuko mahali hapa kama kanisani hivi, alafu mmoja wapo anainuliwa anabarikiwa, anapotoa shuhuda hapa, kuna mtu mwingine kule anakaa, amekaa kule anasema, naye huyu kujifanya tu kwamba yeye ndo kabarikiwa sana, kwamba ndo maisha yake yako vizuri sana. Ukiona mmekaa mko, manake huyo itakuwa ni kupe kwenye mwili, wala sio kiungo katika mwili, kwa sababu kiungo huwa kinafurahi. Napenda kutolea mfano hivi viungo tulivyo navyo. Ukitembea njiani ukajikwaa sehemu, pap, kidole kinatoa damu, ili uone ushirikiano ulivyo. Yaani kidole ni pale chini, lakini kitu cha kwanza kulalamika sio mguu. Yaani mguu kijunga tu pap, kitu cha kwanza ni kinywa, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Mguu haupigi kelele, umeumia chini, lakini huku ndo kunaanza kupiga kelele. Hey, Yesu wangu, mwenye Yesu hivyo, mwenye mama mama, mwenye baba baba. Japo sisi tunasahaulika sana kwenye vitu kama hivi, baba hatutajwi sana, anatajwa mama. Kinywa kinaanza kulalamika. Baada ya kinywa kulalamika, kinachofuata ni nini? Mikono. Mikono inaonyesha ushirikiano pale, lakini ni mguu. Mikono utajipiga namna hii, kinywa kinalalamika, alafu macho nayo, macho yanatoa ushirikiano, machozi yanaanza kutoka macho, lakini ni kidole. Lakini tukiangalia uso tunaona ndita zinaanza kujikunja namna hii, yani mtu yuko namna hii. Kwa hiyo kinywa kinalalamika, machozi yanatoka kwenye macho, lakini ndita hapo, mikono inatoa ushirikiano, alafu mwili nao una respond kama ni kuzunguka, ni kuzunguka, uko namna hii. Maumivu haya ni nini? Ni ushirikiano wa viungo. Kiungo ni kimoja tu kimeumia, lakini vingine vyote vinatoa ushirikiano. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio uumbaji wa Mungu aliye hai. Nilikuwa natoa ufafanuzi kidogo tu kwa habari ya ndoa, kwamba ndoa ni nini. Sasa ukiona mko kwenye ndoa, niko kwenye kipengele cha mwisho cha mwili mmoja. Ukiona mko kwenye ndoa, mwanamke anasemwa vibaya mbele ya macho yako na unasikia, alafu unashabikia, hamko mwili mmoja. Ukiona mwenzi wako anatukanwa mbele ya macho yako na unashabikia, hamko mwili mmoja. Maana inawezekana vinavyosemwa sio vya uongo, ni vya kweli, kuna jambo amesema. Nitolee mfano. Mwanaume unarudi nyumbani, unasikia habari ya kwamba mkeo amesema 1 2 3. Alikuwa anazungumza maneno magumu sana. Alikuwa kwenye umbea hapa na hapa. Mwanaume muda huo unaanza kung'aka pale. Mimi nilishasema bwana, mambo kama sitaki aibu bwana. Sitaki kuniaibisha. Mambo kama haya ni nini? Alafu mbele za hao watu, mbele za hao waleta taarifa, hamko mwili mmoja. Kwa sababu ile ni aibu.
Ni udhalilishaji. Lakini watu ambao wako mwili mmoja, huwa Bwana anawapa hekima. Atasikiliza yale maneno, baada ya kusikiliza anaweza akaomba msamaha kwa niaba, akitafuta muda wakae wayazungumze pembeni, kwamba yale yaliyosemwa ni kweli mwenzangu, na ilikuwaje, na kama ni kweli labda kuna neno lilizungumzwa nikashindwa kujizuia, kiukweli nitamka hivi, basi kutoa maonyo, usifanye hivi mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Siku nyingine usifanye hivi kwa sababu 1 2 3. Sisi ni watumishi wa Bwana, sisi tumeokoka, katika jamii tuko vizuri. Vitu kama hivi jizuie siku nyingine. Huyu mtu anayepokeza taarifa anahisi kuheshimiwa, kwamba kwa hiyo angeweza kuyasema tu haya mbele pale mbele ya watu, lakini kwa nini aniite pembeni? Ni heshima, ni mwili mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayejua kwamba yuko na mwenzi wake ni mwili mmoja, hata kama mmojawapo ana udhaifu, hawezi kutangaza hadharani udhaifu. Tuko pamoja? Huwezi kusema udhaifu wa mwenzio hadharani. Yaani umetoka umeenda kwa jirani, mimi yani nyumbani kwangu, yani bora nisingeoa tu, au ni bora nisingeolewa tu, mke wangu yuko 1 2 3, mume wangu yuko 1 2. Unatoka nyumba hii unakwenda nyumba hii, unatoka nyumba hii, ndugu hao wote wana taarifa za madhaifu ya pale nyumbani. Hiyo ni shida. Mungu atusaidie sana. Kwenye mwili mmoja hapo tunakuwa tuna mashaka. Sasa kichwa cha somo ni kigumu kidogo. Nimesema hakuna ndoa iliyo kamili, ndio kichwa cha somo. Kwa nini hakuna ndoa iliyo kamili duniani? Na kama hakuna ndoa iliyo kamili duniani, tunafanyaje? Kama hakuna ndoa iliyo kamili duniani, inakuwaje? Andiko moja linasema hivi: Bwana akampa Adamu mwanamke wa kufanana naye, si ndio? Ulishaisoma hapo? Akampa wa kufanana naye. Alafu maandiko haya haya katika kitabu cha Mwanzo anasema Bwana akamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake, alafu akampa Adamu wa kufanana naye. Sasa kama Mungu atanipa wa kufanana naye, maana yake ndoa yetu inatakiwa iwe bora, si ndio? Ukipata wa kufanana, ndoa yako inatakiwa iwe bora, yenye sifa iliyotukuka. Lakini kwa nini nakuja na neno hili kwamba hakuna ndoa iliyo kamili duniani? Huwa nasema neno hili kwa watu wengi. Yaani kama mmekaa kwenye ndoa kwa muda wa siku za kutosha, mna amani. Kama ni kweli mmekaa mwaka mmoja, mna amani kabisa, mko vizuri. Kama ni kweli hiyo jambo, hamjatembelewa na ndugu. Nakwambia ukweli. Yaani kuna vipimo hujamjua mwenzio bado, kwa sababu ndugu hawajaja nyumbani. Siku ndugu watakuja, aidha ndugu wa upande wa mke au upande wa mume. Wakija mkakaa mwezi mmoja, wakatoka na amani na nyinyi mna amani, rudini magotini, mwambie Bwana, ulichonipa ni kile ulichokisema. Haleluya, haleluya. Rudi magotini umshukuru Mungu upya, na ikiwezekana andaa sadaka ya shukurani. Kwa nini? Mnaweza mkakaa kwa amani, mnaweza mkakaa vizuri, vitu vidogo vidogo vikatokea tokea vipo, lakini kwambie, wakishaingia watu tofauti pale nyumbani, wanakuja na tabia zao tofauti, watakuja na mitazamo tofauti. Nianze upande wa mume. Ndugu za mume wengi, wengine wamefunzwa na wamefunzika kweli kweli, lakini the majority, yani asilimia 75 kama sio 80, wanapokuja nyumbani, ndugu za mume wanapokuja nyumbani, wakishafika pale, kitu wanachokiona cha kwanza pale ni kwao. Hilo ni jambo la kwanza, pale ni kwao na vitu vyote ni vya kwao. Sasa ole wako kama walishamsomesha somesha kijana wao, wakampa ka ujuzi ujuzi fulani, wakishafika pale kila kinacho huwa hawaangalii, sijui mwanamke ana kazi, sijui mwanamke ni mfanyabiashara, ni nani. No, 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 hiyo mtajua wenyewe. Sisi tunachojua ni kwamba kijana wetu tulimsomesha, kumbe tajiri wa Mungu kama sio maskini wa Mungu. Kumbe tajiri wa Mungu. Hata vile vinavyoonekana ni juhudi ya mwanamke. Mungu atusaidie sana. Ya, ni kweli ana kazi, maana hamjawahi uliza kazi, hela yake inafanya kazi gani. Inawezekana ni mtapanyaji wa fedha, ana matumizi anayoyajua mwenyewe. Kwa hiyo mahangaiko ya pale nyumbani, wanafanyaje kuweka decoration pale nyumbani, juhudi ya mwanamke. Inawezekana kuna biashara fulani na nini, au kazi ya mwanamke inafanya vile vitu. Lakini mara nyingi wakija ndugu za mume nyumbani, wanachojua hivi vyote ni vya kwetu. Sasa mbaya zaidi, kuna wale ambao huwa wanataka hata ndugu yao anapoondoka asubuhi awaachie wao hela ya kula ya siku hiyo. Manake mke anawekwa kando hapo. Wakitoka, sasa kaka inakuwaje jamani? Na unajua hamjazungumza Kiruga siku nyingi sana, wanatamani muda wote mnapokaa wazungumze Kiruga. Unajua hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kutembelewa na ndugu nyumbani, wanazungumza Kiruga na wewe upo na hujui hiyo lugha.
Maana yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni moja kwa moja wanakusema, wanajadili, wanakujadili mbele yako sababu husikii, ila wanakujadili na kujadili, unajua ni vitu vibaya tu. Siamini kama ni, maana ingekuwa ni vizuri angeongea Kiswahili. Ni Kiruga tu, prakata prakata prakata, kama ni Kigoma Kigoma Kigoma. Na muraye na muraye na muraye na muraye na muraye. Ai, hujui hata a. Inatibua. Shida huwa, ndio maana kwambia labda hujatembelewa na ndugu. Shida inaanzia hapo. Kwa nini mzungumze Kiruga? Na mimi nipo sijui lugha yenu. Bwana, ni vitu vya kawaida. Sasa ole wako asikie wifi. Ndio unalalamika hivyo. Hey, kazi ipo. Kwa hiyo tusiongee Kiruga? Tusikumbushane mambo ya nyumbani. Jamani, yani watu wa mjini sijui mkoje. Shida ilishaingia hapo. Lakini wengine inawezekana upande wa mwanamke unaweza katokea pale. Kuna wengine ni wababe vile vile. Wakishaingia pale wakakuta ole wako wakute mwanamke ndo mwenye shughuli, alafu baba ndo unaungaunga. Shughuli unayo bwana. Kazi unayo. Hivi sister, vitu kama hivi unajua mimi sielewelewi. Na maana shemeji ndo hivi? Au mkwe wetu ndo hivi tena. Tuko tunavumia. Hapana bwana, acha ujinga huo. Yani heshima inaondoka. Ile asubuhi kwamba sasa shemeji ndo natoka kidogo. Hamna shida, si tupo tu. Si tupo tu, hamna shida. Yani kuna heshima fulani inayopungua. Nilikuwa na kazia kidogo hapa. Kama hujawahi kupata shida, basi waalike ndugu waje nyumbani. Kama hujawahi kumjua mwenzi wako vizuri, waalike waje nyumbani. Nilishakaa mahali fulani. Wakati mimi nimekuja Dar es Salaam nilifikia kwa mtu mmoja. Tulikuwa na amani sana. Yaani ile amani yenyewe. Tukiamka asubuhi, tuko vizuri. Shemeji, shemeji, nini, nataka nini? Ha! Yaani kasema jamani, kama kuna watu wamepata mashemeji, mimi nina shemeji jamani. Tumetoka tunatembea, mimi niko na mtoto wa brother yangu nimembeba namna hii, niko na shemeji yangu tunakwenda. Tukishafika kwa rafiki zake, anavyowatambulisha vizuri. Yeye anasikia mpaka nanenepa yani. Sitamani hata kutoka Dar es Salaam mimi. Jamani sasa hizi nzuri jamani, naona nani huyu? Huyu ni mdogo wa mume wangu. Yani kifupi ni mume wangu. Nasema oh, nimeoa kumbe mimi jamani. Haleluya. Safi, yani ni shemeji yangu mzuri kwa kweli kama mnavyoona, yani mwenye upendo, yatongea vitu vizuri vizuri, sifa sifa nzuri. Ya unajisikia yani umeninepa yani, unajisikia vizuri yani Dar es Salaam kuzuri jamani. Bwana we, tumeishi vizuri. Shemeji unataka kula nini? Yani ninachotaka ndo hicho. Nakula mwenye nadeka, najisikia vizuri. Siku wakatokea ndugu. Ndugu wakaja pale nyumbani. Tena ndugu za upande wa mwanaume sasa. Alikuja baba wa mwanaume, akaja na mama wa mwanaume, wakaingia pale. Ni siku hizi tatu, hazivuki siku tatu. Siku tatu nilishaijua sura ya shemeji yangu ikoje. Nilishajua hao wazazi ambao nilikuwa sijawafahamu kwa kina, kwa mara ya kwanza niliwafahamu kwa hapo. Mungu atusaidie sana. Kulikuwa na vituko, vilifanyika vituko sijawahi kuviona mimi. Nikasema hivi shemeji ninayemfahamu ndo huyu huyu au ni mwingine? Alafu hawa ndugu za mume ninaofahamu mimi ndio hawa hawa au ni wengine? Wale ndugu walivyoingia, waliingia kama watawala, kama wafalme wanaohitaji kuhudumiwa na mtoto wetu. Hawataki kutambua kwamba mtoto ana mume. Unajua ndoa nyingine zinavunjika, unaweza tukawasingizia watu ni wabaya. Unaweza ukasingizia mwanamke ni mbaya, kumbe mwanamke hata sio mbaya. Mungu atusaidie sana. Nitakupa mfano mwingine kama sintasahau, ambao ndoa ilivunjika mazima mpaka leo. Na wale watu walikuwa watumishi mpaka leo, yule jamaa alishaacha na huduma kabisa mazima. Kukawa na utawala fulani hivi usio wa kawaida. Mimi mwenyewe pamoja na kuyaona makosa hayo ninayoyaona kwa shemeji yangu, lakini nilikuwa narudi nyuma nasema tangu nimekuja hapa shemeji yangu hajawahi kuwa hivi. Kwa hiyo waliomuharibu hawa ndo waliomuharibu. Kama umefichua mambo ya ndani ambayo sikuyajua, hawa ndio sababu. Kwa hiyo sikuwa namchukia shemeji yangu. Nilipita kwenye kikaango, Oscar nenda sokoni kanichukulie nyanya. Mimi niliyetoka zangu nyumbani na heshima zangu, mimi nilikuwa naagiza watu natuma, nilikuwa naitwa boss. Boss kaingia mahali hapo, watu wanakimbia kuna huku wafanya kazi. Natumwa sokoni nyanya. Kipindi cha nyuma unafikia hata nikitumwa na sita, kwa sababu kwanza ni kwa heshima. Jamani shemeji yangu, nimebanwa na kazi, nikiangalia kweli kabanwa na kazi. Kuna kitu nilikuwa nahitaji, sijui unaweza kunisaidia. Yeye anasema we, hata kama ni kwenda mashine kusaga lishe, shem nipe mahindi lete. Kwa sababu ya ile lugha. Haleluya, haleluya. Lugha nzuri, lakini wakati huu nenda kanichukulie nyanya. Tena sio shemeji, Oscar.
Maji yameisha ndani. Ina maana huoni kama maji yameisha ndani? Maji, natoka na madumu. Nilikuwa bouncer mimi kwa sababu sio mazoezi, madumu ya maji. Kwenda jaza madumu mangapi, sijui 20 na ngapi, weka kule ndani, fanya kina. Lakini kirudi nyuma naona ni mateso, na kirudi nyuma nikiangalia sababu ni hawa. Walikuja kama watawala kwenye familia. Walitibua mambo kweli kweli. Yaani mpaka ndivyo nakuambia, yalitibuka mpaka ndoa ilivunjika. Mazima kabisa. Na wale watu walikuwa wanapendana kiukweli kabisa. Kwa macho yangu mimi niliona wanapendana wako vizuri. Lakini baada ya ndugu kuingia pale, ndugu wasio na hekima, ndugu wenye madharau, wenye maneno magumu, wanataka kukaa na mtoto wao tu na kuongea ni Kiruga, sio Kiswahili. Akiongea mwanamke tatizo. Ndoa ilivunjika. Kuna ndoa nyingine tulisimamia mimi na mke wangu. Wakati tumesimamia ile ndoa ilienda vizuri tu, japo viashiria vilikuwepo kuonyesha kwamba huko mbele hakuna usalama. Tuko saa ngapi? Ilikuwa kama saa 8, saa 8 mchana nafikiri. Bwana harusi Aisha toka saruni, tuko pale na si wasimamizi tuko pale. Bi harusi alikuja saa 12 kasoro kutoka saruni. Kuanzia mchana yuko saruni. Tumepiga simu na kupiga simu, piga simu na kupiga simu. Bado kidogo tunakuja, bado kidogo tunakuja. Mke wangu ana kitu fulani hivi. Niwaambie mabinti zangu mnanisikiliza hapa, muelewe vizuri. Mke wangu ana maneno maneno yake fulani hivi, ukiyazingatia inaweza kukuponya. Ukimshirikisha kitu hususan kwenye mahusiano, nina mume sijui ni mume sijui ni mchumba mtarajiwa, yukoje hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Akikushauri akatia mashaka mashaka fulani hivi, lakini nimemuomba Mungu vizuri, lakini nimemuomba Mungu. Kwa nini kushauri binti ambaye hujaolewa? Mshirikishe sana huyu mama, yuko vizuri kwenye eneo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Na usije ukapuuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nakumbuka wakati anatushirikisha yule bwana tunahitaji kusimamia ndoa, tukasema sawa, haina shida. Mke wangu alimuuliza swali. Akasema, kwa sababu tulikuwa tunamfahamu yule kijana, binti uliyemuoa ni yule mpiga keyboard yuko mahali fulani? Kwa sababu alikuwa vizuri sana kiroho yule binti kwenye idara zetu za vijana. Akasema hapana. Ni yupi huyo? Akasema ni binti fulani anaitwa. Akasema mbona simfahamu? Akasema utamfahamu tu, hamna shida, siku moja nitamleta. Siku hiyo akaja naye nyumbani. Baada ya kuja nyumbani akasema kumbe ni huyu. Akarudia tena, nilifikiri ni yule dada mpiga keyboard. Unajua kama kalopoka eh? Sasa unafikiri kama ni wewe. Si utamchukia, unasema hivi huyu mwanamke vipi tena? Ina maana mimi hajanielewa au vipi? Alafu kajishtukia akasema samahani. Samahani. Hivi wewe ndio unaitwa nani? Naitwa fulani. Okay. Walivyoondoka mke wangu kaniambia tena, sina hakika sana kama pana ndoa pale. Yule binti mimi nilifikiri ni yule, lakini huyu yani sisikii kabisa kama kuna connection. Tukaendelea. Siku na kamshauri, kamwambia bwana, hivi umemuomba Mungu vizuri? Akasema hamna shida mama mchungaji, alikuwa mwinjilisti machachari. Hamna shida. Siku ya harusi ndo hiyo tukio. Tuko hapo saa 8 mchana kanisani, tunasubiri mpaka saa 12. Maana hizo ni alarm kwamba huku nakoingia siko. Akamwambia tena, ndugu yangu, hii harusi sio kawaida. Muda huu kweli toka saa 8 mpaka sasa hivi. Ni kweli kweli. Basi mtu unajua mtu akishapenda naoza kweli kweli. Hamna shida, hamna shida nini. Ndoa imefungwa. Msajili wa ndoa alisema hivi, walipofika pale mlangoni akasema sitaki sijui matarumbeta sijui manini manini, ingia hivi hivi ulivyo yani. Yaani kimbia tu kuja madhabahuni, sitaji sijui maandamano sijui kitu gani. Yaani ilifungwa kijeshi ile, haikuwa na utukufu hata kidogo. Kwa bi harusi umejiandaa siku zote unakuja fakacha fakacha faka. Fundi mitambo kule muziki sijui anasema acha naomba zima muziki. Hivyo mbele. Kwani mnakaa mpaka muda huu? Hii ndoa gani? Hii kafoka foka pale. Yaani wanafungishwa ndoa pale, yani ni kama fisi na chui. Tumemaliza, tukawasindikiza, wameenda honeymoon. Siku hiyo hiyo yalitubukia honeymoon huko huko. Siku ya pili tunapigiwa simu, bwana hakuna amani. Sasa nirudi kwenye kosa. Tuachane na haya, inawezekana zilikuwa ni alarm Kwa tabia zake mwenyewe hakuwa mtu sahihi. Turudi kwenye haya makosa ambayo yanafanyika. Wanatoka honeymoon, huyu jamaa kabila lake hilo kabisa sitaki ulisema namna kabila hiyo watakuwa hapa. Ila wajirekebishe hao watu kwa kweli wa kabila kama ndio tabia zao. Yaani wanatoka honeymoon, mama mkwe alishatangulia nyumbani. Wanatoka honeymoon wanakuja kumkuta mama yuko hapa, mama wa kijana yuko hapo nyumbani. Jamani, hii ndoa kweli hata makabila gani haya jamani? Watu hamjazoeana. Unajua watu kuna muda wa kufahamiana, kuna muda wa kujuana tabia. Kumbe mwenzangu ndoa hui hivi, kumbe ndoa hapo hapahitaji mchanganyiko hata kidogo. Hapahitaji sijui hata kama aliyeolewa ana watoto hapo kabla, watoto hawahitajiki kwa wakati huo, labda kama ni mdogo wa kulea akae kwa bibi yake huko. Kuna wakati wa kufahamiana watu wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wawili wafahamiane, wasomane tabia hapo, baadaye huko sawa. Na ndugu akisha kuja, watu ni wapya kwenye ndoa, sio kuja kung'ang'ania hapo wiki ya kwanza, wiki ya pili. Haifai. Ya kazi gani? Wewe subiri nyumbani, watu watakufuata huko nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wanandoa watakufuata nyumbani, wakija huko nyumbani inakuwa na heshima. Sio utoke kule parakata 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 mpaka mjini. Haifai kabisa. Ndoa hiyo tumesuruhisha na kusuruhisha, lakini ilivunjika total. Mwinjilisti kavumilia vumilia, kapigwa juu chini, yuko mtaani mpaka leo. Aishaoa na kuoa na kuoa na kuoaga huko, hayupo tena. Mungu atusaidie sana. Lazima tuwe na macho. Kuna mambo ya ukabila, ukishaingia kwenye wokovu, acha mambo ya ukabila, weka kando. Yanaweza yakatuharibia. Bwana Yesu apewe sifa. Tubaki tuna tamaduni za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nirudi. Kwa nini hakuna ndoa iliyo kamili duniani? Iko hivi. Mwanaume anapokutana na mwanamke, kumbuka hawajazaliwa labda mkoa mmoja, hawako kabila moja, wengine wanakutana hawako dini moja, mwingine alikuwa AGT, mwingine Full Gospel. Mafundisho ya kule na huku kuna tofauti, lakini Mungu ni mmoja. Wengine mtu huyu alikulia labda kwenye Uislamu, alafu baadaye akaja kuokoka, wamekuja kukutana, bado kuna vielement vipo. Mwingine ametoka kwenye kabila, nitolee mfano kabila la Wasukuma. Wasukuma tamaduni zao ni kwamba kama nina watoto 7 wa kiume, wote wakioa wanatakiwa kukaa kwenye hema moja, himaya moja, wana eneo kubwa. Kwa hiyo mwingine yuko pale nyumba hii, mwingine yuko hapa, na chakula tunakula pamoja. Sasa aliyeolewa sio Msukuma, ni kabila jingine, labda ni Mnyakyusa. Mnyakyusa kukaa na mkwe hivi ni dhambi kubwa sana. Sasa hivi maadili yanaporomoka, lakini zamani haikuwezekana kukaa hivi. Na kuna makabila nayofahamu pia, yani kijana akishaoa, ukisikia tu sauti ya mkwe hutakiwi hata kumuona sura yake. Wewe ni huku, yeye ni huku. Na ikitokea ghafla pap, baba mkwe ndo yule, unasalimia ukiwa huku, unaangalia huku. Baba mkwe yuko kule na yeye anasalimia, anaangalia kule. Siku moja kulikuwa na kituko. Kile kituko sikuwa na simu kwa kweli, ungecheka ningekuwekea hapa. Heshima hizo hizo. Sasa huyu baba mkwe amelewa. Alafu yuko na baisikeli zile kubwa za Phoenix zile za zamani. Mama mkwe ndo yule. Sasa imetokea baba huyo, baba alivyoangalia hivi, ni mama mkwe. Sasa unafanyaje? Lazima wasalimiane. Kwa hiyo kashuka kwenye baisikeli vizuri, amelewa. Alafu kaishika namna, yani hakukumbuka kuipaki kwanza, akaishika namna hii, alafu kapiga magoti. Mama, habari za nyumbani, zile pombe. Aliondoka nayo yule baisikeli, yani hata hajaitikia vizuri. Chali, alafu kulikuwa na maji, mvua imenyesha. Kwenye dimbwi chupu. Binti kashinda kujizuia. Alitoka mbio anacheka mbele kwa mbele. Baba ametoka anajikung'unta tu pale. Maji, heshima hizo zipo. Sasa huu mchanganyiko wa makabila huu unakwenda kuingia kwenye mfumo huo. Yaani alafu hujui kwamba itakuwaje. Ukimuuliza tunahama lini, anakuuliza tunahama kwenda wapi? Ina maana tutaishi hapa siku zote, tuende kwetu. Kwetu ndo hapa, hatuna kwetu sehemu nyingine. Panahitaji Mungu mzima mzima.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa namna ilivyo kwenye ndoa, kwa nini hakuna ndoa iliyo kamili? Kila mwanadamu ana mapungufu. Kila mwanadamu ana mapungufu. Mapungufu ya kwangu mimi yanatofautiana na mapungufu ya mke wangu. Katika yale madhaifu, ukiona watu wanadumu kwenye ndoa, ndoa inakaa kwa muda mrefu, manake mimi nimejua mapungufu ya mke wangu naye amejua mapungufu yangu, alafu tumechukuliana. Bwana Yesu apewe sifa. Haimaanishi kwamba sisi ni ndoa kamili. Yaani haijawahi kutokea hata kununiana hata siku moja, hakuna wanadamu wa namna hiyo. Isipokuwa nilishajua kwamba mtu huyu hapendi hiki, hapendi hiki, na yeye alishajua kwamba mimi sipendi hiki, sipendi hiki. Kwa hiyo katika yale mambo kujuana kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, tunachukuliana. Kwa hiyo kila mmoja anajilinda kwamba nisije nikafanya hiki nikamuudhi mwenzangu. Nisije nikafanya hiki nikamuudhi mwenzangu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwambie mapungufu kila mmoja anayo. Sasa shida kubwa iko duniani. Maandiko yaliposema mwanaume ni kichwa cha familia, hapo kuna tatizo kubwa sana. Mara nyingi sana wanaume huwa tunapenda kuwa juu siku zote. Ukiona kwenye ndoa mwanaume anashuka anaomba msamaha, inawezekana 10 kwa mmoja au 10 kwa wawili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ya sitaki kuuliza hapa, sije nikaleta ugomvi. Lakini ningesema walioolewa nyoshe mkono mmoja mmoja. Mmeo amekuomba msamaha mara ngapi? Inawezekana tukapata wachache tu. Mmoja akasema mara moja, mwingine akasema sikumbuki. Ya mwingine akavuta kumbukumbu. Hivi ile siku ile ulikuwa ni msamaha au ulikuwa ni msamaha wa kiutu uzima? Baada ya kukosea anarudi, alivyogundua amekosea, anarudi amejichangamsha mwenyewe. Hey, jamani watoto wangu mnaendeleaje? Hey, msimchezee mama yenu, huyu ndio mama yenu pekee. Hey. Sasa aliyesema kuna mama mwingine nani? Huyu ndiye mama yenu, aheshimiwe huyu. Eti ndio msamaha huo sasa. Kwa hiyo mwanamke anajua kabisa, yani hapa ni namna fulani ya msamaha. Huyu ndio mama yenu. Kwa hiyo mheshimu. Huyu ndio mama yenu. Na mimi nilitulia bwana kwenye kuchagua. Nilitulia. Kwa hiyo mwanamke anajiongeza tu kwamba huyu mtu nimuelewe tu kwamba ameomba msamaha. Haleluya, haleluya. Lakini wachache wanaume wanaoomba msamaha ni wachache sana. Lakini si kwamba hawakosei. Sasa wanaume wengi ni kwamba wanataka kuwa, yani ile kichwa cha familia. Wanaume wengi, nashukuru Mungu ndani hawapo. Ile kichwa cha familia maana yake asiulizwe swali, hapangiwi huyu baba, wala asiulizwe umetoka wapi, asiulizwe kwa nini umechelewa. Yani awe yuko free. Ndoa haiko salama. Ikishafika hapo ndoa haiko salama. Kuna msemo mmoja huwa nawasikia wanawake wengi wanaongea, wanasema ukitaka kuwa salama mama na ndoa yako na mume wako, usiguse simu yake. Na umeshaisikia? Au wewe mwenyewe huwa unanena? Usiguse. Unajua hiyo na tafsiri gani? Maana yake huyu mtu ni mtu wa hapo juu, sio mtu wa kushuka. Hata ukikuta kuna message ambayo huielewi, sio mtu wa kushuka. Na kama akiomba msamaha, sio msamaha wa kweli, kwa sababu hakuna mabadiliko. Zaidi ya yote, mapassword yanaongezeka. Sasa mwanamke kwa usalama wake, ili aondoe stress, aondoe pressure na vidonda vya tumbo vya bila sababu za msingi, kwa sababu anataka kukaa na amani kwenye ndoa yake, ni heri nisiguse simu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haimaanishi kwamba huo ndio usalama. Wanaume wengi wanapenda wawe hapo juu, kwamba yeye sio mwanaume wa kupangiwa. Sasa nikwambie mbaya zaidi nini kinatokea? Wanaume wanapokuwa katika mazungumzo yao, tunakuwa tumechanganyika. Kuna watu waliookoka, tunarudi kwenye kile kipengele cha kwanza, kutoka nyumbani, kuondoka nyumbani. Sasa ninapozungumzia kuondoka nyumbani kwa swala la ndoa, hata kwenye wokovu kuna kuondoka duniani. Kuna watu hawajaondoka duniani mazima. Yuko kanisani, yuko kwenye wokovu, ila hajaondoka mazima. Kwa hiyo anapokuwa kule na wana wa dunia, anasikiliza zile pointi zao. Mwanamke hawezi akakupangia. Mwanamke hawezi akawa sauti ya nyumba.
Mwanamke ni wa kuhudumiwa, mwanamke ni wa kupangiwa, mwanamke ni hivi ni hivi. Kwa hiyo wanaingiza mfumo dume. Wana wa dunia hawana mashaka. Kwa nini wao wanafanya vile? Kwa sababu yani hakuna kitu cha kumtisha. Wanachukua mwanamke kumweka ndani kama mwanamke wa kulea watoto. Si umeshawaona watu wa namna hiyo? Yaani yeye anachukua mwanamke anaoa ili alee watoto, yeye awe huru na mambo yake. Kumpata mwanamke anayeweza kukaa na kujiheshimu akatunza familia nyumbani ni adimu. Lakini kuna watu wamefanikiwa jambo kama hilo na hawaoni. Mungu atusaidie sana. Kuna wakati nilikaa nikatafakari kibinadamu, japo nikajua ni mawazo ya kibinadamu haya hayafai. Nikasema ingewezekana. Nikasema Bwana, ingewezekana ungeniruhusu. Nikikaa na wanandoa labda 10, 15, 20, nikagundua kuna mmoja anapata shida, anateseka, na nikimwangalia namuona yuko vizuri, anampenda Mungu. Sema Bwana ungeniruhusu. Tukachukua huyo mshenzi mshenzi ambaye anamng'ang'ania huyo, tukampa, hebu tumpe akae naye kwa muda, alafu huyu tumtoe tumpeleke mahali penye usalama, hebu tumweke, maana sio anajifanya hana wivu Hana wivu. Naye huyu tumkabidhi akae na mwingine kwa muda tu hata wa mwezi mmoja. Si unaona mawazo ya kitoto eh? Sio ya kimungu eh? Ni ya kibinadamu kabisa, ya kawaida. Ili kuona mtu huwa ni mbaya unapokuwa naye karibu, lakini akienda mbali huwa ni mtu mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa wanaume wengi huwa wanapenda hivi. Yaani kama ni mfanyakazi anafikiri ameoa mfanyakazi mwenzie. Kama ni mfanyabiashara anafikiri ameoa mfanyabiashara mwenzie. Tuko pamoja eh? Kama ni bwana miradi anafikiri ameoa wa miradi mwenzie. Kama ni mwinjilisti, mtumishi wa Bwana, anachemka madhabahuni, piga haribu, piga haribu. Kwa hiyo anafikiri ameoa mwinjilisti mwenzie. Kama ni mwana maombi anafikiri ameoa mwana maombi mwenzie. Mungu hajafanya hivyo. Tafuta wanandoa wote waite ukae nao hapa, alafu angalia tabia zao. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia tabia zao kama zinafanana. Mimi ni mwinjilisti, lakini mke wangu sio mwinjilisti. Na katika maisha yangu, katika utafiti, nirudi kwa watumishi, sijawahi, bado naendelea kupeleleza, sijawahi kuona kwenye ndoa, kwenye utumishi huu, mchungaji na mke wake. Aidha utakuta mchungaji yuko moto sana, alafu mke wake ana huduma ya ualimu. Au kakuta mke ni moto sana, alafu mume ana huduma ya ualimu. Wanatofautiana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawa watu wamekutana katika njia sahihi na wanampenda Mungu na wote wanaenda mbinguni. Ila huduma hazifanani, ziko tofauti. Mungu atusaidie sana. Ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na kitu chake. Pale nyumbani kwangu mimi, nitoe mfano ulio hai. Uko tayari kuusikiliza? Utaendelea kunipenda na kuniombea eh? Ehe. Mfano halisi. Kuna huduma ambazo mimi nazifanya, mke wangu hawezi kuzifanya. Na kuna huduma ambazo mke wangu anazifanya, mimi siwezi kuzifanya. Nimejitahidi. Nimejitahidi mpaka na mfungo. Sijawahi kuweza. Bwana Yesu apewe sifa. Sijawahi kuweza. Ilifika mahali nikanyosha mikono kwamba tumekutana, Mungu ametukutanisha ili tusaidiane, tukamilishane. Bwana Yesu apewe sifa. Sijawahi kuweza hata siku moja. Pale nyumbani mke wangu ndiye anayejua mtoto huyu amepanda kielimu au ameshuka. Huyu mke wangu ndiye anayejua mtoto huyu aendelee na shule hiyo au tumhamishe shule. Mtoto huyu amebadilika au hajabadilika, tumtie moyo au apigwe fimbo. Yule pale. Haleluya. Asubuhi huyu ndiye anayejua watoto wanatakiwa kuamka saa ngapi kwenda shule, na kabla hawajaondoka wanahitaji maombi kwanza. 11 alfajiri mke wangu alishaamka. Hakuna siku amepitiliza, sina kumbukumbu. Alishaamka na kuamsha watoto na kuandaa watoto. Hiyo mimi nimeipambania, sijawahi kufaulu. Uongo mama? Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba sipendi elimu, hapana, kwani ada zinatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Kwa hiyo kuna wakati mwingine akisema, "Huyu mtoto hivi hapana hapana."
Na mimi akili ndo zinarudi. Hivi huyo mtoto na mimi najichangamshia, mnajiunganishia humo humo. Inakuwa kuwaje? Mke wangu anakagua mitihani kila itwapo leo. Mtoto akienda kirudi lazima akague. Mimi kipande hicho sijajaliwa, sipo. Lakini kwenye swala la ada nipo. Si ndio baba? Bwana Yesu apewe sifa. Tunamuhamisha, tunampeleka wapi? Mimi nahusika. Sawa, ahame. Nini kinatakiwa? Ni fedha. Kiasi gani? Hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ndoa ambazo mwanaume ndiye anayefua nguo. Kuna wanandoa ambao mwanaume ndiye anayepika. Tuko pamoja? Na sio kwamba ametekwa mateka na mke, hapana, ndivyo alivyo ndo. Yaani Mungu ndo kampa mwanamke huyu mwanaume wa namna hiyo. Ukienda mtu mwingine unasema, da, mwanamke anasema, jamani, mimi ningepata baba wa namna hii. Anapika, anaingia jikoni mwenyewe. Anafua nguo mpaka za mkewe mwenyewe. Anapambana namna hii mwenyewe. Ningepata mume wa namna hii. Usimdharau mume wako kwa sababu hana huduma hiyo, sivyo alivyowekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nakwambia hakuna ndoa iliyo kamili, ila tunakamilishana. Baada ya kugundua kwamba huyu mwenzangu hiki kitu hakipo, kwa hiyo nataka nifanye, muulize anataka nini. Sasa ukimuuliza akasema moyo wangu uko mahali hapa na uko akaharibu, mlete kanisani kwa mchungaji. Haleluya. Tuje tuondoe vibwengo. Tunajua itakuwa ni vibwengo, hamna kitu kingine. Lakini ukishajua hayo mtakwenda vizuri kabisa. Kwa sababu wewe kama ni mfanyabiashara usifikiri na uliye naye ni mfanyabiashara. Wewe kama ni mwinjilisti usifikiri na uliye naye ni mwinjilisti. Tofauti kabisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mimi na mke wangu tulishafahamiana kwamba yeye kipande hiki yuko vizuri na mimi kipande hiki najijua kabisa siko vizuri. Haleluya. Wala siwezi kupoteza muda kujikaza. Hii nifanye hivi, nitapata shida ya bure. Na mimi najua nina kipande changu. Sasa mimi kwenye kipande changu natakiwa kusimama mzima mzima. Haleluya, haleluya. Na mimi nishughulike kwenye eneo langu. Na yeye akiangalia aseme, yes, nina mwanaume. Amepiga kazi. Jina Bwana ibarikiwe sana. Yuko vizuri kwenye eneo hilo. Sasa ukishajisahau ukajua wewe ni kila kitu, kwamba kila mafanikio yanaonekana pale wewe ndio umefanikisha kwa sababu ya juhudi zako. Na nini? Nikwambie, kuna watu ni watumishi wa Mungu wazuri kabisa, lakini nikwambie hajawa mzuri kwa sababu ni muombaji sana. Mke wake ni muombaji sana. Nafikiri unawafahamu watu wa namna hiyo. Yaani ukimweka kwenye vigezo vya uombaji unasema kweli ni muombaji kama mtumishi, lakini hawezi akafanana na mke wake. Mke wake yuko fire muda wote, yuko kwenye maombi, anautafuta uso wa Bwana na nini. Sasa huyu asipokuwa na akili anajua hamna kitu, huyu ni mwanamke tu, ni mwanamke tu. Hii ni siku aondoke. Sasa ndio maana nasema kuna vitu vingine ukiwa mbali na mwenzi wako ndio utakuja kujua, ndio akili zitakukaa vizuri. Kwamba kumbe haya mafanikio hayakuwa akili zangu, sikuwa mimi, ilikuwa ni huyu. Mtu unayemdharau kwamba hana kitu unachokifikiri kwamba angekuwa nacho, kumbe ndio mtu anayesababisha mafanikio kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Wapendwa, tupo kwa ajili ya kukamilishana. Tupo kwa ajili ya kukamilishana. Udhaifu wa mtu mwingine isiwe kikwazo kufanya maendeleo yako. Adamu alipogundua ya kwamba mkewe amemtendesha dhambi na amesababisha madhara makubwa ya kufukuzwa bustanini, yaani ni kama kufukuzwa kazi, ajira imeisha, ameingia kwenye shida, hakumwambia Mungu, ninaomba futilia mbali huyu mwanamke, sitaki kumuona machoni kwangu. Alikubali kuchukua adhabu pamoja naye na wakaondolewa bustanini. Maandiko yanasema Bwana Mungu akawashonea mavazi, akawatengenezea mavazi, kuonyesha kwamba amewasamehe wakaanze maisha mengine. Akawatengenezea mavazi, wakaenda kuishi pamoja. Adamu hakuwahi kufukuza mke wake kwa sababu ya jambo hili. Turudi kwa Ayubu. Ayubu yuko kwenye kipindi kigumu, kizito cha magonjwa, matatizo. Baada ya hapo mwanamke akaishiwa pumzi, akachoka kuuguza, akasema, mume wangu ni bora ukufuru na ufe. Maandiko yanatueleza wazi, Ayubu alipambana na hali yake. Alipopona hakusema, mwanamke, nimepona, najua una mchepuko, ndio maana uliniambia maneno hayo, beba vilivyo vyako nenda. No, no, no. Alijua huyu ni mwanadamu. Mwanadamu kama mwanadamu, kuna mazingira huwa yanachosha akili. Haleluya, haleluya. Inawezekana wewe hujakutana na mambo, ndio maana unajiona uko sawa sawa na una upendo kweli kweli. Siku ukikutana na mambo ndio utajua kwamba hivi maana ya upendo ndo huu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Ayubu alijua kwamba huyu ni mwanamke, ni mwanadamu. Kwa hali niliyokutana nayo, na Biblia haijatuambia aliugua miezi miwili au mitatu.
Inawezekana ni miaka ya kutosha. Kwa hiyo amevumilia na kuvumilia. Na unajua kwenye ugonjwa wale waliokuwa wanakuja nyumbani wanasema huyu ni kaka yetu, huyu ni ndugu yetu. Unajua kwenye ugonjwa wao wanakimbia, wanakuachia msala mwenyewe. Yaani hapo hoji kujitambulisha kwamba huyu ni ndugu yetu, tuachie tukauguze wenyewe. Hamna. Ni kwenye raha tu, kwenye matatizo utabeba msala mwenyewe. Hawakuwepo. Kwa hiyo huyu mwanamke aliangalia ile mazingira. Ndugu hawako pamoja na yeye, majirani hawako pamoja na yeye, mpaka wafanyakazi na wao wamechoka. Amebaki mwenyewe kama mwenyewe. Mwisho wake ni nini? Ikafika mahali kwa kuuguza huku, mbona ninaishi tu kama vile ni mjane, yani sina mume. Si ni bora tu angekufa. Akaona hakuna namna, kwani angekuwa ni mtu mbaya singemwekea hata sumu afe. Nini kile kinamzuia? Nani alikuwa anamwandalia chakula? Lakini akaona njia nyepesi ni bora achukuliwe na Bwana kuliko mimi kuyafanya hayo. Sasa baada ya kupona, maandiko yanatuambia production ikaongezeka kuliko ile ya mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapata watoto wengi mara mbili ya wale waliokuwa nao. Maana yake ni nini? Ni kwamba alijua huu ni udhaifu wa kawaida. Mwanadamu kama mwanadamu anaweza akajikwaa. Bwana Yesu apewe sifa. Akajikwaa katika kunena. Yote haya ninayozungumza sijagusia habari ya dhambi. Dhambi sio udhaifu. Nazungumzia kwamba kuna madhaifu ya kawaida ambayo kibinadamu kishachukulia, kuna vitu ambavyo huwa havibadiliki. Yaani kuna vitu we fanya ufanyavyo, sijui piga maombi na nini, ni nature ya mtu, ndivyo alivyo. Yaani kwa mimi hapa sina hakika, mke wangu sijawahi kumuuliza hivi ulishaifunga na kuomba kwa ajili ya jambo lile, kwamba ifike mahali mume wangu awaamshe watoto waende shule. Sijui, labda hajawahi kuniambia. Sidhani, hujawahi. Maana yake ndo nature yangu mimi, ndo nilivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kuna wanaume fulani wako wana namna fulani. Mimi hata kuongea ni muongeaji hapa madhabahuni, sio mahali pengine popote pale. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Uliye kwenye ndoa, Bwana akukumbuke na Bwana akufungue macho na Mungu akusaidie. Ambayo hujaoa au kuolewa, Bwana akusaidie utoke na picha hiyo. Unaweza ukachumbia na kuchumbia na kuchumbia na kuchumbia, itafika mahali utasema hakuna sababu ya kuoa duniani, kwa sababu kila unayemwangalia unaona kama ana madhaifu. Kuna kijana mmoja nilimuita siku moja wa mbali wa mjini huko, nikamuuliza, hivi wewe mpaka sasa hivi una miaka 47 hujaoa, miaka 47, si ni uzee ulishaingia ule? Nikamuita nikamuuliza, vipi, unajua alichoniambia? Alisema, mtumishi wa Mungu, kila dada ninayechumbia nagundua na matatizo. Kila ninayechumbia nagundua na matatizo. Wa kwanza nimekwenda naye ameshatoa posa kama kwa wanawake wangapi, wa 4 wa 5. Anasema kila nikisha kwenda nakuja kugundua nyumbani kwao ni wachawi. Nikaachana naye. Nimekwenda kwenda na huyu mwingine nikaja kugundua nyumbani kwao ni matajiri sana, kwa hiyo ana kiburi cha pesa, atakuja kunitawala. Nikaachana naye. Mwingine nikaja kugundua ni mwepesi mwepesi sana huyu, anaweza kusababisha nianguke huyu dhambini. Nikaachana. Kwa hiyo ana matatizo yote. Unajua kuna ile, Bwana Yesu apewe sifa. Kila jambo lina wakati wa Bwana. Jambo kama ni wakati wa Bwana, huku ndani unasikia kwamba sijampata wa kufanana, lakini sijachagua chagua. Kuna ile, yani kwa mwaka mmoja ulishachumbia wanawake 6 7 mwaka huu mmoja. Mwaka unaofuata nikampigia mahesabu kwa wale wanawake niliofahamu aliwachumbia. Yani kwa muda niliomfahamu, muda mfupi, wanazidi 15. Sikia nikwambie, hautakuja kumpata malaika, haipo kabisa. Cha msingi, kwa nini wakufanana? Wakufanana manake ni mtu mtakayechukuliana katika madhaifu fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mtakayechukuliana. Narudia kwa mara ya mwisho, udhaifu ninaosema sio dhambi. Kwamba mtu huyu ni mlevi, ninaingia kwenye ulevi nasema ni udhaifu utaisha. Ulevi ni udhaifu. Mtu huyu ni kahaba, eti ni kahaba, tutachukuliana katika ukahaba. Hapo kutakuwa na ndoa kwenye ukahaba? Hakuna, hakuna. Huwezi kuchukuliana na mtu katika jambo hilo. Mtu huyu nasikia ni huwa anakwenda kwa waganga, ni mchawi mchawi hivi, lakini anyway tutaanza tu maisha, baadaye anaweza akaacha. Huo sio udhaifu. Tuko pamoja? Sio udhaifu. Lakini kutafuta mtu ambaye we ni mfanyabiashara, unataka naye awe mfanyabiashara, ndio utaolewa naye au utaoa. Hapana, sijawahi kuona watu tunatofautiana mbali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya.